No. Crispin Ngushi, winga wa boli, kiwango kikubwa, uzoefu mkubwa kwenye ligi kuu. Upo kwenye maandalizi ya kuelekea msimu unaokuja na kikosi chako cha Mashujaa. Kwa namna gani hali ya kujiamini ni kubwa sana kuelekea msimu ambao unatarajia kuanza?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Maandalizi yako mazuri kwa klabu yetu na timu imeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Kuna ongezeko la wachezaji wageni ambao wamekuja kutuongezea nguvu kwa wachezaji ambao tulikuwepo. Hii inaleta chachu kwetu tuliokuwepo kwa ongezeko la wachezaji wapya na hamasa zaidi na challenge kubwa kwa wachezaji ambao walikuwepo kuendelea kuipambania nembo ya Mashujaa ili iweze kufikia katika malengo mazuri.
Sawa sawa. Inawezekana ndio nyakati za kurejesha ule ubora ambao ulikuwa nao toka upo Mbeya Kwanza, lakini baada ya kwenda Young Africans nafasi ikawa si kubwa sana. Unafikiri ndio wakati sahihi zaidi wa kufanya kile ambacho watu wamezoea kumuona Ngushi akifanya?
Wakati wote kwa mchezaji malengo yake ni kuipambania klabu na kujipambania mwenyewe. Tunafanya mazoezi, tunajifunza ili tuendelee kuwa bora zaidi. Naamini katika msimu huu utakuwa bora zaidi kwangu na kwetu pia kwa ujumla kama timu, kwa ushirikiano uliokuwa mzuri na kwa upendo na umoja, kuweza kuisaidia timu yetu kuweza kupata matokeo katika mechi zake na kuweza kuifikisha katika nafasi ambayo tumejiwekea.
Kumekuwa na ongezeko la wachezaji wengi kutoka kwenye timu za madaraja ya kawaida kutakiwa kwenye vilabu vya Simba na Yanga na Azam, na wengi wanaenda huko. Wewe uliwahi kutoka timu ya kawaida kwenda Young Africans, unajua changamoto zake, pengine ungekuwa sehemu ya kuwashauri hao vijana ambao wanatoka kwenye timu za kawaida kwenda kwenye timu za Simba na Yanga, pengine kipi wakizingatie hasa?
Sijawa mzuri katika kumshauri mtu, lakini kwa mimi binafsi nadhani wakaonyesha kile walichokionyesha walikokuwa kwenye vilabu vyao, itawasaidia zaidi katika mapambano yao, kwa sababu vilabu hivyo vimewaita kwa kile ambacho wamekionyesha katika vilabu vyao. Nafikiri wakacheze kama walivyokuwa wanacheza katika vilabu vyao.
Na unaamini nafasi ipo, kikubwa ni ubora tu.
Yeah. Ubora, nafasi ipo, kikubwa ni vile tu kufanya ambavyo wamezoea kufanya siku zote.
Kuna ambao wanatishika na idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni na wenye ubora ambao wanacheza kwenye hivyo vilabu. Ume experience kitu kikubwa ukiwa Yanga, wanaweza kucomment nini?
Wakakubali kushindana, wakakubali, wakaheshimiane. Kila kitu kinawezekana katika mpira. Kwa kila mmoja akacheze kwa nafasi yake, kwa wakati wake ambao anaupata. Hicho tu.
Shukrani sana.
Asante.
Kocha, tuambie mpo kwenye maandalizi ya msimu mpya, kwa namna gani mpo tayari kwa msimu mpya wa NBC Premier League?
Kwanza mimi nimshukuru Mungu kwa mpaka sasa hivi kwenye maandalizi tunaendelea vizuri. Wachezaji wako vizuri wote, kimwili, kiakili wako sawa na maandalizi yanaenda vizuri. Kwa hiyo nikiangalia pia mwenendo wa wachezaji unaridhisha kwa msimu unaofuata kwa sababu tayari wachezaji wako imara na tumeweza kupata mechi nyingi za kirafiki za kujipima na kuangalia jinsi gani timu tunavyoijenga na inapoenda. Kwa hiyo at least tunaona kuna jambo zuri linaenda kutokea katika msimu, tutafanya vizuri zaidi.
Mmekuwa na maingizo ya wachezaji wengi ambao kimsingi wana uzoefu mkubwa wa ligi kuu, wengi wao wameshapita kwenye vilabu vikubwa kama Simba, Yanga na Azam. Kwa namna gani inakwenda kuwa faida kwa upande wenu?
Kwanza vision ambayo tuko nayo sisi Mashujaa ni kushika zile nafasi nne za juu. Kwa hiyo hata usajili ambao tumefanya kulingana na lengo ambalo tumejiwekea. Kwa hiyo tumeingiza maingizo mapya ambayo yanahitaji kulingana na lengo ambalo tumejipa. Kwa hiyo tumechukua wachezaji wazuri ambao wanaweza kufanya kazi na tukacheza vizuri kuweza kufika zile nafasi.
Target yenu ni kumaliza kwenye nafasi gani kwenye msimu mpya wa ligi kuu?
Target sisi nafasi nne za juu. Ndio target kubwa. Tumepanga hivyo lengo letu na inawezekana jinsi tunavyoona timu, tumeangalia timu kwenye hizi mechi za kirafiki inaenda vizuri. Kwa hiyo kuna mrejesho ambao tunapatia sisi walimu, kwa hiyo tunaona kuna kitu kikubwa kinaenda kutokea katika huu msimu kwetu sisi. Nafasi ya 4 inawezekana tukashika vizuri.
Ushindani ambao upo kwa hizo timu ambazo mara nyingi zinamaliza kwenye hizo nafasi, munaamini kwenu inaweza kuwa rahisi?
Najua timu nyingi zimejiandaa vizuri, zimesajili wachezaji wazuri, zimeongeza maingizo mapya mazuri. Kwa hiyo sisi tunajiandaa, tunaiandaa timu, tunaandaa watu ambao tuko nao na tunaamini maandalizi mazuri yataenda kutupa nafasi nzuri pale juu tunazotaka sisi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Maalim Selemani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Sawa sawa. Msimu uliopita kiwango bora kabisa ukimaliza na Ken Gold, japokuwa timu ilishuka daraja. Umekuja Mashujaa kwenye timu ambayo kimsingi kiwa mafanikio ni kubwa. Umejiandaaje kuendelea pale ulipoishia?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kipindi ambacho nilikipitia wakati niko Ken Gold, tulifanya vizuri kwa njia moja ama nyingine, na kile ambacho tumekipata ndio Mwenyezi Mungu ametuandikia. Kwa hiyo tupo katika mapambano mapya, Maingizo mapya, kujitahidi kumshawishi mwalimu ili kuwa katika kikosi cha kwanza na kuzidi kufanya vizuri, kwa sababu timu ina mahitaji makubwa kuliko ambayo tunao sisi wachezaji. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze kwanza mahitaji ya timu ambayo wanahitaji, afu baada ya hapo tutatekeleza mahitaji yetu binafsi.
Pengine kwenye kile ambacho ulikionyesha kwa msimu uliopita, pengine watu wengi walitamani ama walitarajia kuona jina la Bwenzi linatajwa na vilabu vikubwa labda hapa nchini, Simba, Yanga, Azam, pengine kuhitaji huduma yako. Kulikuwa na hizo dalili kabla ya kujiunga na Mashujaa?
Muda na wakati ndio ambao utakaosema kwa nahitajika kwenda wapi. Muda huu na wakati huu nimehitajika kuja Mashujaa. Kwa hiyo pale ambapo nimeitwa nimefika kwa wakati. Hizo nyingine siwezi kuzisemea kwa chochote. Tuangalie muda na wakati utakapofika, na kama tukiwa na kiwango kizuri zaidi ya kile au zaidi ya pale ambapo tulipokuwa. Kila sehemu ina imani muda na wakati Mwenyezi Mungu anaopanga ndio unaweza kuwa katika sehemu husika na sahihi juu yako.
Lakini inawezekana simu ziliita, ila sio kwa ukubwa huo.
Sina jibu la kujibu kwenye hilo.
Kipi ambacho umewaandalia wana Mashujaa kwenye msimu huu, kwa sababu nafasi ambayo walimaliza kwenye msimu uliopita inawezekana si ile ambayo waliplani mwanzo wa msimu? Upo, nguvu yako iko pale, unawaahidi nini?
Plani za timu ni kubwa kama nilivyozungumza mwanzo. Timu ina plani zao na ndio maana zikasajili watu wengi tukiwemo sisi moja wapo. Kwa kwanza ni kutimiza plani ya timu inahitaji nini kwa wakati huo na muda huo. Baada ya hapo ni kutimiza mahitaji yako. Mimi naamini mahitaji ya timu ni makubwa na tunawaahidi wana Kigoma na timu pia kama maingizo mapya tutafanya vizuri na kujitahidi kushika katika kile ambacho kikubwa ambacho mwanzo walikuwa nacho na kukiongezea zaidi ya pale.
Msimu uliopita ulipata nafasi ya kuingia kwenye score sheet kwa maana ya kupata nafasi ya kufunga dhidi ya timu kubwa ikiwemo Yanga. Kuelekea msimu huu pengine umejipanga kwa namna gani kuona Bwenzi pia anapia kwenye score sheet kwenye baadhi ya mechi kubwa dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam na mechi nyingine kubwa za ushindani?
Kwenye mpira kuna dakika 90 na kila dakika moja inamuingizia mtu faida kubwa sana.
Sahihi.
Mimi nyakati yote ambayo nitakaipata katika mpira, sio kwenye hizo timu ambazo umezisema tu. Mimi kila muda ambao nitakapokuwepo uwanjani ni muda ambao natakiwa kufanya vitu vizuri, kwa sababu kuna maisha yangu baada ya kutoka katika timu nyingine. Kwa hiyo natakiwa kutengeneza maisha yangu kila dakika ambayo nitakapo uwanjani. Kwa hiyo tusizungumze sana, tuache ligi ianze na tuwe katika moja ya watu ambao wanahitajika katika kikosi cha mwalimu kutimiza mahitaji ya timu na kutimiza mahitaji yetu binafsi ili kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nawaahidi wana Kigoma vitu vizuri, tutumombe tu Mwenyezi Mungu atujalie uhai na sehemu nzuri ya kufika ili kuelekea kufanya vizuri katika msimu mpya. Hayo tu, hakuna kingine kipya.
Mwisho kabisa, malengo ya klabu yanajulikana na umeyaeleza hapo. Malengo yako binafsi kwenye kile ambacho ulimaliza nacho msimu uliopita na hiki ambacho watu wanakisubiri kwako binafsi, malengo yako ni yapi?
Mimi nahitaji kufanya vizuri zaidi ya pale, na ndio siku zote huaga namuomba Mwenyezi Mungu azidi kunishikia kwenye kile ambacho nilikionyesha mwaka huu, nizidi kukionyesha mwakani, kwa sababu ni bora kwangu mimi pamoja na familia yangu kutengeneza sehemu ya timu ili kuendelea kutajwa kama Selemani na kuwa katika sehemu ya maisha yangu pia, hicho ndo ambacho kikubwa. Kwa hiyo mimi naahidi kufanya vizuri zaidi ya vile mwanzo ambavyo nimefanya, kwa sababu kile ambacho nilikipitia mwanzo, taratibu, nyakati, kusikiza mwalimu ambacho anasema nini, na sasa hivi unasikia mwalimu anasema nini, kwa kuongeza juhudi binafsi kama wewe mchezaji na kujua kuwa unatakiwa kufanya nini katika soka lako. Cha mwalimu ni kidogo, kwa hiyo wewe ukiongeza kikubwa chako unaweza kupata kile zaidi ambacho kinaweza kuwa na faida kwako. Kwa hiyo mimi kwangu ni kujitoa na kuwa mmoja wa watu ambao watakuwa katika kikosi cha kwanza, kuisaidia timu na kujisaidia mimi mwenyewe katika maisha yangu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.